Naitwa Vedasia Maximilian Mafuru, ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake TWICO mkoa wa Mwanza. Kuelekea katika siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, kuna jambo moja nataka tushare na wanawake wenzangu. Nini maana ya hii siku ya wanawake duniani? Dhumuni kubwa la hii siku ya wanawake duniani ni kutokana na wanawake 15,000 miaka hiyo ya 1908 katika ule mji wa New York, Marekani, waliandamana kwa kudai haki zao za msingi na usawa wa kijinsia. Na kutoka katika huo mwaka wa 1908 kukawa na harakati mbalimbali ya wanawake katika mataifa mbalimbali wakipaza sauti zao kuweza kushinikiza Umoja wa Mataifa kuweza kutambua na kuiweka siku rasmi. Na ndipo ambapo mwaka 1975 tarehe 8 mwezi wa 3 Umoja wa Mataifa uliweza kuidhinisha rasmi hii siku ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo haya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yalianza kuadhimishwa rasmi hiyo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1975. Baada tu ya kuwa imeanzishwa na kuanza mapambano, iliweza kuleta chachu mbalimbali ikiwemo ya usawa wa kijinsia, lakini dhumuni kuu ilikuwa ni kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia kwa pande zote mbili, wanawake na wanaume. Sasa kuelekea katika maadhimisho ya mwaka huu 2025 tarehe 8 mwezi wa 3 yenye ujumbe unaosema wanawake na wasichana kuwe na usawa wa uwezeshaji wa kijinsia, usawa wa sawa wa kijinsia katika kuwezeshwa. Kama ofisi ya mwenyekiti TWICO kamati ya wanawake mkoa wa Mwanza, tukishirikiana na ofisi ya TWICO mkoa wa Mwanza, tutakuwa na kongamano kubwa la wanawake tarehe 10 mwezi wa 5 katika ukumbi wetu wa New Mwanza Hotel kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, na ujumbe ukiwa ni mwanamke, uchumi na malezi. Namna gani ambavyo mwanamke anaweza akayabalansi haya mambo mawili, uchumi na malezi. Basi kwa kushirikiana na ofisi tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake TWICO Taifa, ndugu yetu, mama yetu Zerarusi Masanja atakuwepo kama mgeni rasmi. Nikuombe, niwaombe wasichana, wadada, wanawake, yeyote ambaye mwenye jinsia ya kike anakaribishwa sana kuweza kuhudhuria hilo kongamano. Na kwa sababu tunaye mama yetu ambaye ndiye kinara pale kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mama ameacha legacy, ameacha alama katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunayo masoko, tunalo soko kubwa la kimataifa ambalo sasa wamama waliokuwa wanapanga vitu vyao chini wataenda kukaa katika meza safi na kufanya biashara kimataifa. Yule mama aliyekuwa anakaanga dagaa zake hajui aziweke wapi, sasa anaenda kuwa katika usafi wa hali ya juu, kwa maana ya soko zuri na safi la mazao yote yanayotoka katika ziwa letu la Victoria. Lakini tunalo Kivuko kwa maana ya daraja ambalo ni kazi ambazo mama yetu na rais wetu amezitekeleza katika mkoa wa Mwanza. Kama wamama tunajivunia sana kuonyesha kwamba katika haya majira ambapo tunadai usawa, sio tu tunayadai lakini hatuwezi kuyafanyia kazi, bali uwezo na nia na nguvu tunao.